Asante sana. Naitwa Elisha Evaristo Chonya, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya, na kwa upekee vile vile ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa. Kwa kujibu tu swali ambalo umeniuliza kwamba ninaiona wapi Chadema baada ya uchaguzi, na kwamba ninaiona wapi Chadema baada ya uchaguzi, ni kwamba michakato ya uchaguzi yenyewe ikoje, historia ya vyama vinavyoitwa vyama vya upinzani kupitia michakato ya uchaguzi inatuambia nini, na tumechagua mwelekeo gani kama chama, na huo mwelekeo utatupa matokeo gani? Ni mambo muhimu sana ambayo nafikiri tunapaswa kuyajadili na tunapaswa kuwa nayo uangalifu kwa siku za usoni. Mchakato wa uchaguzi una matukio yake, lakini pamoja na matukio yake, mchakato wa uchaguzi kwa chama chetu unaongozwa na katiba yetu na kanuni zetu za chama. Sasa kanuni zetu za chama zinafuatwa kwa kiwango gani? Hilo ni jambo jingine. Katiba na sheria zake zote au taratibu zake zote zinazingatiwa kwa kiwango gani? Hilo ni jambo jingine. Na hicho kiwango cha kuzingatiwa au kuto kuzingatiwa ndicho kinachoweza kutupa taswira ya nini kitatokea baada ya uchaguzi. Lakini so far kwa ujumla wake ni kwamba mchakato wa uchaguzi wa Chadema mpaka hapa tulipo unatoa taswira au shule ya demokrasia nchini, kwamba demokrasia inapaswa kuwaje ndani ya chama, lakini pia ni funzo nje ya chama, demokrasia inapaswa kuwaje. Ushindani tunaouona ndani ya chama kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za ndani ya chama na mabaraza inaonyesha vile vile ukomavu wa demokrasia tulionao. Sasa tumejiandaa, matokeo ya michakato ya uchaguzi tumejiandaaje, hicho ni kitu kingine. Lakini tukirejea historia za vyama vingine vya ushindani ambavyo vinaitwa vyama vya upinzani, tukirejea historia zao wakati vilipokuwa vinafanya vizuri kwenye jamii ya Kitanzania kama ambavyo tunafanya vizuri sisi Chadema kwa sasa, nini kilitokea mpaka vikapotea kwenye ramani ya ushindani? Huenda hatuko mbali sana na sasa hivi na hicho kinachotokea au kinachoendelea kwenye chama chetu, kwamba ni nyakati na ni matukio ya kiuchaguzi ya ndani ya vyama ndiyo ambayo yalipelekea huenda kusiwe na miisho mizuri ya chama au vyama hivyo vya ushindani. Mimi sio msemaji wa hivyo vyama, lakini angalau tunafahamu historia kwamba tulishawahi kuwa na chama kwenye nchi kama NCCR Mageuzi, tulishawahi kuwa vizuri. Tulishawahi kuwa na chama kama CUF, tulishawahi kuwa vizuri. Tulishawahi kuwa na vyama vingine kama TLP, tulishawahi kuwa vizuri. Nini kilitokea mpaka vikapotea? Ukiangalia kwa ukaribu unaweza ukaona kwamba ni hakuna utofauti na hiki kinachoendelea ndani kwetu kwa sasa. Sasa ili tusifuate mkondo ule ule uliopitiwa na hivyo vyama vingine, kuna mambo ya kuyafanya, na jambo muhimu sana na mambo mawili. Jambo la kwanza, nafikiria kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu ya michakato ya kiuchaguzi, aina ya wagombea tulionao, kwa vyovyote vile, mpaka sasa tunavyozungumza, kuna makundi ya hao watu wanaounga mkono huyu ama yule. Mara baada ya uchaguzi, kwa vyovyote hayo makundi yatakuwepo. Maana yake tunahitaji, ili tukinusuru chama chetu, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba kwa demokrasia, kwa hali ya kisiasa ya Tanzania, bila kuwa na Chadema imara, sio hasara tu kwa wanachadema, ni hasara kwa nchi vile vile. Yes, tuna nchi tunayopaswa kuijenga, tuna wananchi tunaopaswa kuwapigania, ni kweli, lakini tuna taasisi tunayopaswa kuilinda ili hiyo nchi ya kuijenga iweze kujengwa, na wananchi wa kuwapigania tuwe tuna platform ya kuwapigania. Na kwa sasa platform pekee ya kuwapigania Watanzania ni Chadema, kwa sababu ndicho chama pekee chenye misingi, ambayo iko moja kwa moja na iko wazi kwa ajili ya kuwapigania Watanzania. Sasa ili tusifuate mkondo na tukaenda njia ile ile waliopitia wenzetu ambao walishawahi kuwa na uungwaji mkono kwa jamii vizuri, pamoja na wajibu tunaopaswa kuwajibika nao ambao ni falsafa ya chama chetu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, tutakwenda kuchagua viongozi wetu, lazima tukumbuke falsafa ya chama chetu, nazungumza habari ya nguvu ya umma. Kwa hiyo wale wapiga kura wanaokwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali wafahamu tu kwamba wanabeba dhamana ya wanachama wa kawaida ambao sio wajumbe wa kwenda kupiga kura. Mosi. Pili, wafahamu wanabeba dhamana ya wananchi wa kawaida ambao ndio tunawategemea watuunge mkono kwenye mambo yetu ya kitaasisi kwa maana ya chama. Mathalan, kwenye jimbo wanakwenda watu watatu, kwenye jimbo lenye wanachama zaidi pengine ya 200,000, 300,000, lakini wanaokwenda kupiga kura ni watu watatu. Wanachama hao zaidi ya 100,000 wanawakilishwa na watu watatu. Kumbe ni muhimu hao watu watatu wanapotoka kwenye jimbo, wanapokwenda kupiga kura, waone wana wajibu wa kusikiliza na kuzingatia na kuheshimu maoni ya hao wanachama wa kawaida, lakini pia wahakikishe wana wajibu wa kuzingatia na kuheshimu maoni ya wananchi wa kawaida, ili wasiende kwenye mkutano mkuu wa chama kwenda kupiga kura kwa kuzingatia hisia zao peke yao. Ni kweli na wao wana hisia zao, wanaweza kuwa na mapenzi yao kama ambavyo mtu mwingine yeyote ana hisia zake na ana mapenzi yake. Mapenzi yao na hisia zao hazipaswi kwa namna yoyote kuzidi hisia na mapenzi ya wanachama wa kawaida, hisia na mapenzi na maoni ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba pamoja na yote watakayoyafanya, ili tusiwe tuna kazi kubwa iliyo mbele yetu itakayokuwa baada ya uchaguzi, namna ya kwenda kuaccommodate haya makundi yaliyopo sasa ambayo ni hayawezi kukwepeka baada ya uchaguzi, ili tusifuate mkondo ule ule ambavyo vyama vingine vilishawahi kuufuata na kuupitia, na sisi kwa sasa ukiona tunaelekea mkondo huo tusipate matokeo kama yale. Ni lazima tuzingatie hayo. Sasa nini ambacho tunapaswa kukifanya ambacho nakiona kwamba baada ya uchaguzi kutakuwa kuna makundi hayo mawili yaliyoko sasa hivi, na kama sio mawili, makundi kadhaa ya kiuchaguzi kulingana na wagombea yaliyoko sasa hivi, ili tusiweze kwenda kupata athari ya hayo, ni muhimu tujiandae kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, tunahitaji kufanya political management. Baada ya uchaguzi lazima tuwe tuna utashi wa kwenda kufanya political management ili kukirejesha chama pamoja. Hawa wote wanaoonekana sasa hivi wanatofautiana kwa sababu ya maono fulani ya mtu anamuona mwingine kwamba huyu ndiye anayefaa na mwingine anamuona huyu ndiye anayefaa. Tofauti zao hizi, baada ya uchaguzi tunawajibika kwenda kufanya hiki kitu kinaitwa political management. Lakini jambo la pili ambalo mimi naliona ni kwamba tunahitaji kwenda, kwa sababu kwa vyovyote vile ufa utakaojengwa mara baada ya uchaguzi ni lazima tujiandae kwenda kuutengeneza. Tunautengenezaje? Kuna kitu kinachoitwa, nafikiri kinaitwa damage control, namna ya kudhibiti mpasuko, namna ya kudhibiti uharibifu unaoweza kutokea mara baada ya uchaguzi. Tusiingie kiburi kama chama, kama taasisi ya kuamini kwamba tuna watu wengi wanaotuunga mkono, na ile kiburi cha kwamba chama kiko mioyoni kwa Watanzania. Hicho kiburi tusikiingie, badala yake tuingie kwenye kwenda kudhibiti uharibifu unaoweza kutokea na ambao kwa vyovyote tusipochukua hatua za kudhibiti huenda tukaelekea mwelekeo na kupata matokeo mabaya ambayo hakuna mtu anatamani yatokee. Kwa hiyo mimi kwa jinsi ambavyo ninaona baada ya uchaguzi ninaona kwamba ni muhimu tupate wataalamu kabisa watakaotusaidia kwenye haya mambo mawili. Mosi, tupate kitu kinachotufanye political management. Mbili, tupate kitu kitakachotusaidia kwenye damage control, kwa maana ya kudhibiti uharibifu unaoweza kutokea kwa vyovyote unavyoonekana unaweza kutokea. Nini kifanyike na wanachama, na hasa ukizingatia kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha chama kinabaki kuwa kimoja. Michakato ya kiuchaguzi haipaswi kutugawanyishia chama. Sasa tunapaswa kuhakikisha chama kimebaki kimoja wakati wote wa uchaguzi na chama kinabaki kimoja mara baada ya uchaguzi.
Nini wanachama wanapaswa kuzingatia? Mosi, warejee kwenye katiba ya chama wakasome kanuni za uchaguzi, wataelewa utaratibu wa kampeni hizi zinazoendelea za kuwanadi au kuwasemea hawa wanaokusudiwa au wanaotarajiwa kuwa wagombea. Tunapaswa kufanya hivyo kwa namna gani? Ili hao waratibu wa kampeni ambao wanaonekana wanafanya uratibu wa kampeni za wagombea au watiania fulani, lazima wakumbuke utaratibu wa uratibu wa kampeni zao. Kanuni zetu za chama zinaelekeza huo utaratibu uwaje. Tatu, ni muhimu wakumbuke tuna chama tunachopaswa kukilinda sasa na baada ya uchaguzi. Na wakati wanakumbuka kwamba chama hiki kinapaswa kulindwa sasa na baada ya uchaguzi, kwamba kinapaswa kuendelea kuwa imara, ni kwamba lazima wakumbuke tunamhitaji, chama kinamhitaji kila mmoja wetu kwa nafasi yake, uimara wake na udhaifu wake, kila mmoja wetu chama kinamhitaji. Lazima wakumbuke hilo. Kwa tufanye kampeni za kujengana na sio za kubomoana. Ni kweli tunaweza tukaeleza mapungufu ya mtu fulani kwenye nafasi aliyoomba, labda tunaamini hatoshi kwa sababu ya mapungufu haya, iwe ni kwa nia ya kujengana na sio kwa nia ya kubomoana. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunakisaidia chama chetu na tunaisaidia nchi yetu. Lazima tukumbuke wakati tunafanya hizi shughuli zote za kikampeni na kadhalika, ni muhimu tusisahau misingi ya chama chetu, tusisahau falsafa ya chama chetu. Nasisitiza, wanaokwenda kupiga kura wasiende wakiwa wamebeba hisia zao tu, wafahamu wanakwenda kuwawakilisha wanachama wa kawaida. Nimesema kwenye jimbo wanakwenda watu watatu tu, kwenye jimbo la wanachama sio chini ya 100,000 pengine. Lazima wafahamu wanabeba wajibu wa kubeba maoni ya hao wanachama wa kawaida. Kwa hivyo, ili tuhakikishe chama kinabaki kuwa kimoja, lazima maoni ya wengi yazingatiwe. Ili chama kiendelee kubaki kuwa kimoja mara baada ya uchaguzi, ni lazima hawa wanaokwenda kupiga kura wahakikishe wamezingatia maoni ya wengi, wamejali hayo maoni ya wengi, waende wabebe uwakilishi wa kwenda kupiga kura wakifahamu wanakwenda kwa niaba ya watu, hawaendi kwa niaba yao wenyewe. Wakifanya hivyo, watakuwa wamekisaidia chama kwamba hata baada ya uchaguzi wananchi, wanachama wa kawaida, wananchi wataona yale yaliyokuwa matarajio yao yameletwa, na yakiletwa hata baada ya uchaguzi, kama taasisi ya chama cha siasa tunawahitaji wanachama wote kwa umoja wao, wote kwa ujumla wao, na tunawahitaji na wananchi kwenda kufanya shughuli zetu, kwenda kutimiza majukumu ya kitaasisi ya kichama cha siasa. Tunawahitaji wananchi wa kawaida. Tukiwapuuza wananchi maoni yao, tukipuuza wanachama wa kawaida matarajio yao, tukabeba hisia zetu sisi tu tunaokwenda kupiga kura watu watatu katika jimbo, tuwe na uhakika mara baada ya uchaguzi hao walio wengi tuliowaacha wanaweza wakatuachia wajibu wa kitaasisi, jambo ambalo sio misingi ya chama chetu, jambo ambalo hatupaswi kulifanya. Kwa mimi wito wangu, nini kifanyike wanachama wazingatie tuna chama cha kujenga, wazingatie tuna wananchi wa kuwapigania, wazingatie tuna nchi ya kuijenga, na wazingatie kwamba huu ni mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, na mara baada ya mchakato wa uchaguzi tuna kazi ya kufanya kwa umoja wetu wa kuhitajiana, kila mmoja kwa ubora wake, kwa udhaifu wake. Tutasaidiana kwa ajili ya kujenga chama ambacho kitakwenda kusaidia nchi na kitakwenda kusaidia wananchi, na chama chenyewe kitaendelea kuimarika ili kuweza kutimiza wajibu wake. Ukizingatia maoni ya wananchi kwamba wanahitaji mtu wa aina gani, tunahitaji wananchi, ukiwasikiliza wanahitaji kuona kuna mabadiliko, yale mabadiliko ambayo kama taasisi tumekuwa tukiyahubiri, wanahitaji kuyaona tunayaishi. Wananchi wanahitaji mtu wa tofauti, mtu atakayekuja kuwa ni wa tofauti na vile ambavyo tumeshakuwa tumekuwepo Kwa kipindi chote. Wanahitaji utofauti fulani. Wananchi wanahitaji angalau kiwango fulani, kiongozi fulani mwenye kiwango fulani cha ujasiri wa tofauti wa namna wa kuyaendea mambo. Kiongozi fulani ambaye hatiliwi mashaka kwa misimamo yake, hatiliwi mashaka kwa mienendo yake. Wananchi wanamhitaji mtu wa namna hiyo. Wananchi wanamhitaji mtu ambaye akisimama na kusema mwelekeo fulani anamaanisha kwamba huu ndio mwelekeo tunapaswa kwenda. Wananchi wanahitaji au wanachama wanahitaji kiongozi ambaye hatatiliwa mashaka kwa maneno yake, hatatiliwa mashaka kwa matendo yake, na hatatiliwa mashaka kwa jinsi ambavyo ana makusudio yake na jinsi wananchi wanavyoweza kumwagiza au kumwambia tunahitaji jambo fulani wakampelekea. Wananchi wanahitaji au wanachama wanahitaji mtu ambaye hatakuwa na mashaka wa aina hiyo. Kwa hiyo tukizingatia maoni ya wananchi, tukizingatia maoni ya wanachama wa kawaida, tunaweza tukampata huyo ambaye anahitajiwa na wanachama na wananchi wote kwa ujumla wake. Upande wa baraza la vijana, mimi ninatamani kuona baraza la namna gani? Natamani kuona baraza ambalo kinakuwa ni mfano wa chombo cha utendaji wa chama. Ukisoma katiba ya chama ibara ya 7.8.2 ambayo ndio imeanzisha mabaraza. Ukisoma sababu ya kuanzishwa kwa hayo mabaraza, ukisoma mwongozo wetu ambao ni kanuni, ukisoma mwongozo wa baraza la vijana, ukisoma utaratibu wa kawaida wa duniani kwamba vijana ama ni kiimani au mahesabu ya kawaida, ni kwamba vijana ndio kundi kubwa, ndio kundi ambalo ni jamii ya watu wenye nguvu, wenye ubunifu, wenye uthubutu. Kwa hiyo kumbe vijana wanapaswa, baraza la vijana jinsi lilivyo na kwa nature ya vijana, baraza linapaswa kuwa ni chombo cha utendaji wa chama, wa shughuli za chama, za uenezaji wa itikadi za chama, falsafa ya chama na operesheni mbalimbali za chama. Natamani kuona baraza la vijana linakuwa ndicho chombo cha kufanyia operesheni mbalimbali za kichama, na kwa muono wangu ni kwamba tuna wajibu wa kufanya kitaasisi maeneo ya vijijini. Majimbo yote yanaitwa majimbo ya vijijini, kuna nguvu ya makusudi inapaswa kupelekwa, na wanaopaswa kupelekwa huko ni baraza la vijana. Na kama ningepata nafasi ya kutumwa na baraza la vijana, nafikiri huo ungekuwa ni wajibu wa kwanza wa kuanza kuusimamia. Jambo la pili, baraza la vijana, viongozi ambao wanamaliza muda wao na waliowahi kuhudumu baraza la vijana wamefanya kwa sehemu yao vizuri sana, wametimiza wajibu wao katika mazingira magumu, lakini wamefanya kwa sehemu yao vizuri sana. Tunahitaji utayari mpya, utayari mpya kulingana na mageuzi au mabadiliko ya kisiasa tulionayo kwenye nchi yetu. Tunahitaji utayari mpya wa kwenda kuleta majibu, ya kizazi hiki tulichonacho sasa. Hiki kizazi cha vijana tunahitaji kwenda kuwapelekea majawabu ya kwa nini wanapaswa kushiriki siasa, kwa nini wanapaswa kutunga mkono Chadema kupitia baraza la vijana. Tunahitaji vijana ambao watapewa wajibu wa kuwa viongozi wenye wito mpya, wito mpya kabisa, wito mpya, wenye utayari mpya, na hao vijana ambao watakuwa tayari kwa ajili ya mapambano mapya. Tukipata viongozi ambao wana huo wito mpya, wana huo utayari mpya, ili kuendeleza haya wenzetu walipofikia, tunaweza tukalisaidia baraza na tukisaidia chama na tutaisaidia nchi yetu kwa hatua kubwa sana. Jambo la tatu, nafikiria kwamba tunahitaji kubadilisha muundo au kuboresha muundo, basically si kubadilisha, kuboresha muundo wa baraza la vijana. Baraza la vijana pamoja na majukumu mengine tunayopaswa kuyafanya, mimi nafikiri baraza la vijana linahitaji kuwa ni kama sehemu, linapaswa kufanywa kuwa ni sehemu ya ulinzi na usalama wa chama. Baraza la vijana kwa sasa tuna idara ya hamasa ambayo ndio inayohusika na masuala ya ulinzi na usalama wa chama. Kwa maoni yangu mimi, nafikiria vijana kwa nafasi zao wote wanaoitwa viongozi wa BAVICHA ngazi zote, kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya taifa, wanapaswa kuwa ni sehemu ya idara ya ulinzi na usalama wa chama. Lakini vile vile nafikiria kwamba tunahitaji kuboresha baraza la vijana, tunahitaji kuboresha. Moja ya maeneo tunahitaji kuboresha ni muundo wa wanafunzi walioko sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu.
Tunahitaji kuboresha. Tunaboreshaje? Tunahitaji tuwe tuna kitu kinaitwa professional unit. Hicho kitu kinahitaji kuboreshewa mazingira ya ulezi wake tofauti na ilivyo sasa, ili kuwa na udhibiti wa taarifa za wanafunzi waliopo, waliowahi kuwepo na wanafunzi watakaokuja. Tuwe tuna data inayoonyesha kwamba wanataaluma wetu kama BAVICHA, kama baraza, kama chama, wanataaluma wetu wako wapi. Tuwe tuna uwezo wa kumonita. Chonya amesoma chuo fulani, alikuwa ni miongoni mwa wanachama wetu kwenye CHASO. Sasa hivi baada ya kuhitimu yuko wapi, anafanya nini, ili tutakapokuwa tunahitaji ushauri wa kitaaluma wa jambo fulani, ama la kisheria, ama la kiuchumi, ama la nini, tuwe tuna uwezo wa kuwapata kokote waliko na tukawatumia. Na hiyo nafikiri itakuwa ni njia bora sana ya kuboresha eneo la mtandao wa wanafunzi wa elimu ya sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Ni eneo ambalo tunapaswa kuliboresha na tunapaswa kulifanyia kazi. Eneo lingine muhimu ambalo nafikiria ni muhimu na ni nyeti tunapaswa kuishughulikia ni eneo la vitega uchumi vya baraza. Pamoja na kwamba ni wajibu tunapaswa tukifanikiwa kukifanya kuwa chombo cha utendaji cha chama, baraza la kufanya shughuli na operesheni mbalimbali za chama, pamoja na kwamba tutahitaji kupata fungu la fedha la kutekeleza hayo majukumu kutoka kwenye chama, lakini ni ukweli usiopingika, tunahitaji pia vile vile kukaa na kutafakari vyanzo vya mapato vya baraza vile vilivyoainishwa kwenye mwongozo wetu wa baraza la vijana kama ni vyanzo vya mapato, tuanze kuona vinatekelezwaje. Vile vile lazima tuanze kufikiria tunaweza kufanya nini cha ziada kitakachotuletea mapato ndani ya baraza, ili baraza liwe huru kufanya wajibu wake, ili baraza liwe huru au vijana wawe huru kuonyesha potential zao, kuonyesha uwezo wao kwa kutimiza wajibu wao. Moja ya eneo ambalo tumeshindwa kutengeneza, ambao ukiangalia ni wajibu wa baraza letu, kuhakikisha tunajenga, tunaibua, tunasimamia, tunalea vipaji vya vijana, eneo ambalo hatujalitimiza vile ipasavyo. Sababu ya kutokufanya vizuri ni kwa sababu hatuna uchumi vile vile. Ili tuweze kuibua na kulea vipaji vya vijana mbalimbali, vipaji vya uongozi na vipaji vingine vya sanaa na mambo mengine bunifu mbalimbali, tunahitaji kuwa na uchumi wa kuanzia ili tuweze kutimiza huo wajibu wa kibaraza tunaopaswa kufanya. Kwa pamoja na mambo mengine mengi, natamani kuona hayo yakiweza kufanyiwa kazi, na kama tungepata wajibu huo au vijana wakituma tukapata wajibu huo, haya ni maeneo ambayo tunafikiria kwenda kuyafanyia kazi, kuyasimamia ili yaweze kuboreshwa. Yako mengi, lakini haya ni miongoni mwa mambo. Lakini ukiuliza kazi hasa za baraza, mimi wala hakuna kazi mpya ambayo naweza nikasema naenda kuianzisha kuifanya. Kazi zipo kwa mujibu wa mwongozo, sehemu ya 3 na 4 zinaeleza vizuri kazi ya baraza. Kwa hiyo hakuna kazi mpya inayokwenda kuifanya. Kinachohitajika kwa sasa ni wito mpya, wapatikane viongozi ambao wana wito mpya wa utumishi, wapatikane viongozi ambao wana wito mpya, wana utayari mpya na wako tayari kwa ajili ya mapambano mapya yanayotokana na mabadiliko ya kisiasa tulionayo kwenye nchi yetu, ili waweze kuleta majawabu ya maswali mengi walionayo vijana. Kwa nini hawawezi kusapoti siasa? Kwa nini hawajihusishi na siasa? Kwa nini hawako tayari kuiunga Chadema vile tunavyopaswa tuiunge Chadema? Kwa sababu ndicho chama ambacho si tu kimeonyesha kiko tayari kupambania maslahi ya Tanzania, lakini vile vile misingi yake inaonyesha kwamba tuko tayari kulinda maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba baraza la vijana inakuwa ni jukwaa la vijana wa nchi hii, waone kwamba kumbe BAVICHA kwa maana ya baraza la vijana wa Chadema nchini ndilo jukwaa na ndilo mahali pekee vijana wanaweza kwenda kujadili, wanaweza kwenda kupanga, wanaweza kwenda kueleza na wanaweza kwenda kushauri namna nchi inapaswa kwenda. Hilo ndio baraza ambalo mimi ninaliona.